Maisha ilivyopanda. Hili halina Azimio, halina Kenya Kwanza. Hata huko kwako eneo bunge lako, wodi zote unakwambia baba, tunafanya nini? Je, inawezekana kuiga hata kama ni huko Saudia, hata kama si mkate, lakini tupate unafuu, Mkenya aone moja kwa moja, ala, ahadi hii imetimizwa.
Ni ukweli ya kwamba gharama ya maisha iko juu zaidi, na yale ambayo serikali inafanya ni kuhakikisha ya kwamba gharama ya maisha itaenda chini, na serikali iko na mipango na imeweka mipango kambambe ya kuhakikisha hiyo inayofanyika. Huyu kijana hapa amesema maneno ambayo ni ya muhimu zaidi ya kwamba lazima tuache siasa ya udanganyifu jameni, kama taifa. Na yale kijana amesema ni ya ukweli kabisa ya kwamba wanasiasa huyu kuna, unajua mimi nimewahi poteza kura. Huyu ndugu yangu alipoteza kura, anaenda huko kusema huyo mbunge ambaye alishinda amtafutie kitu fulani. Yu anangojea mwaka ya 2027 apigane tena aone kama atashinda.
Apigane tena Na hawa.
Sasa kwa nini Raila Odinga anataka kutengenezewa kiti pale bungeni? Awezi ngojea 2027 aone kama atashinda kiti ya urais?
Lakini bro, sisi hapa sisi tunasema gharama ya maisha, wewe kwenda kwa Raila.
Kwa nini anataka kiti ya urais? Na nilikuwa nataka kuongea mambo ya huyu kijana huyu.
Oh, okay.
Amesema maneno ambayo ni ya ukweli kabisa ya kwamba kuna wanasiasa, kuna baadhi ya wanasiasa katika nchi yetu ya Kenya ambao hawana you know, they don't have
Wanaangalia maslahi yao, huruma.
hapana, inaitwa nini? Hawana the true interest ya wananchi wa Kenya katika mio zao.
Hawazingatii maslahi mioyo zao, haya, maslahi yao.
Wao wanataka maneno yao kibinafsi.
Kwa hivyo wewe unasema kwamba
Na ndio naona ya kwamba hiyo ndio naona ya kwamba sasa wanataka kiti pale bungeni, wawekwe pale, tupandishe sheria namna hii ili waweze kupenya pale bungeni.
position
Alafu pia wakati mbunge iko na nafasi ya vio vingine, kwanza wanafikiria watoto yao. Kalonzo anafikiria mtoto kijana yake, Raila anafikiria msichana yake.
hata pande ya serikali, hiyo ndio umekuwa ni mfumo wetu.
Pande ya serikali nani? Pande ya serikali, kwa hii serikali ambayo tuko nayo sasa hii ya William Samoei Ruto, nani moja? Taja moja. Hakuna.
Zimetajwa.
Lakini hakuna. Kwa hii serikali hakuna.
Kuna mtoto wa mkubwa mmoja ni balozi katika nchi fulani na iko wazi.
Hiyo ni wakati ya kitambo na.
Sasa wacha tuchukue swali moja, atarudi, tutarudi bwana we.
No, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Iko hivi, swali lingine jamani, tuulize maswali mawili chap chap, lakini kwa ufupi.
Aya, asante.